What victory feels like. Yeah!
Bilionea mkubwa duniani na mwanzilishi wa kampuni ya SpaceX, Elon Musk, ambaye pia ni sahiba mkubwa wa Rais Donald Trump wa Marekani. Hapo jana alikuwa kama amepagawa kwa furaha wakati wa uapisho wa Trump alipopewa nafasi ya kupanda jukwaani kwenye ukumbi wa Capital One jijini Washington. Musk akiwa ni mwenye furaha kupitiliza, alifanya manjonjo mengi kwa furaha kabla ya kuanza kuzungumza, huku akishangiliwa kwa nguvu. Elon Musk alinyanyua mikono yake juu kwa furaha huku akiutaja ushindi huo kuwa hatua muhimu kwa Marekani. Alionyesha matumaini makubwa juu ya mustakabali wa maendeleo makubwa hususan kwenye teknolojia ya roketi na anga za mbali. Hivi mnajua ni raha kiasi gani kuchomeka bendera ya Marekani katika sayari nyingine kwa mara ya kwanza? Alisema.
Can you imagine how awesome it will be to have American astronauts plant the flag on another planet for the first time? Bam! Bam!
Musk alisisitiza ahadi ya Trump ya kuweka bendera ya Marekani kwenye sayari ya Mars, akisema hii ni hatua inayohitajika sana kwa ndoto yetu ya kufanikisha utafiti wa anga za mbali. Kwa Musk, kuapishwa kwa Trump ilikuwa ni zaidi ya ushindi wa kisiasa. Lilikuwa tangazo la mapinduzi ya kisayansi na kiteknolojia, tasnia ambayo amebobea zaidi. Jina langu ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer. Hii ni Global TV.
And this was no ordinary victory. This was a fork in the road of human civilization. Okay. This one really mattered. And I just want to say thank you for making it happen. Thank you. Thank you. My heart goes out to you.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.